The number of people is likely to increase, but these officers that have been deployed here, we want to hope and to believe that they will be up to the task. Because the contingent that we have seen here is about 3 or 4 lorries of police officers that is currently manning the Kasarani Stadium and also trying to work with the usual police officers that are stationed around the Kasarani Stadium. But for now, Rashid, unless you have a question, I'd like to hand it over back to you. We will continue to stay here at Kasarani following things and trying to see how this is going to be managed, because again, the security forces seem to be scrambling to get it together and to put all this together. I believe what we're seeing is probably an overwhelming of the security forces by the sheer number of people who are coming out to pay their last respect to the former Prime Minister. But for now, Rashid, to you.
Na mtazamaji, nafikiri umeweza kupata hali ilivyo, wananchi washafika. Ni wastani kwa sekunde kadhaa tu taarifa zilizotolewa, washafika Kasarani na tayari wamejipanga ili kuaga ulimwengu. Kumbuka kwamba ni sehemu ambako mara ya mwisho kwa mfano ni katika michuano ya CHAN, kama unavyokumbuka, tulishuhudia michuano ya CHAN wakati Harambee Stars inafanya vizuri mpaka tukaja tukatolewa kupitia mikwaju ya matuta, na ni sehemu ambao wananchi walifurika na kuujaza ule uwanja wakati huo, na katika siku hii ya leo halikadhalika naye atarejeshwa pale pale, lakini sio katika uhai wake, ili wananchi waende wakamuage ule mwili wake katika sehemu hiyo.
Na ni matukio ambayo sio wengi waliweza kutarajia kwamba mwezi mmoja baadaye tutakuja kuona katika uga huu wa Kasarani kuweza kuona mwili wake, wakati mwezi mmoja wakati wa fainali ya CHAN aliweza kuwa kuzuru katika eneo hilo na kuweza kupeana kombe katika timu ya taifa ya Morocco.
Naam. Na mtazamaji, na unapozungumza kuhusu maisha ya Raila Amolo Odinga katika uhai wake, huwezi kukosa majina kadhaa, na majina kama yale ni sawa na jina la Najib Balala ambaye amekuwa katika safari ya maisha ya Raila Amolo Odinga, wametangamana katika masuala mengi tu ya.